And can we just talk about how watu wenye wanasema wanauza vitu za EX-UK? Because at this point I'm fully convinced hiyo bike yenye unaniuzia 21,000 ni bike ulinunua pale chini kwa neighbor. But sasa cause it was a quality bike na labda hata ilinunuliwa in the supermarket kitambo around 11 ama 12 ama 15,000, cause it's a quality bike, ikikuja pale kwa shop yako you're selling it at 21,000, ati ukishuka sana 18,000. And the same category falls our watu wa Shylock ama watu wa second hand, if you know what I mean. Yeah, obviously kama natembea kwa vitu kama hizo, yeah, siku moja nitashika pesa. Amen. So can you just talk about how every time mimi nikienda kuangalia hizi vitu ambazo wanasema ni za EX-UK, kwangu hazi make sense hata kidogo. Na kama wewe umetembea like kwa some neighborhoods, tuseme hata Karen kidogo, kuna wakati hao watu wana nini, kuna wakati hao watu wanaishi like especially the gated communities in Karen, and I mean like the moneyed people, not si student hao wengine ama wenye wanauzauza hapo nje, au wasee vile saa ingine wanatoa vitu kwa nyumba zao because they want to like buy new things. Na si hizo vitu zenye wanatoa wakati mwingine, let's even talk about baking pans, bikes za watoto, mattresses, vitu unique kabisa, kettles, anything, name it, hadi plates, Tupperware, everything wanatoa. Wakati mwingine wanapeana bure. Sana sana ule upande wa Wahindi wanapeana bure. Unaweza pata labda maybe Mhindi mmoja ama labda mzungu mmoja ama wawili watatu ndo anauza, but everyone else anapatiana bure. Na hata wakiuza wanauza at a very throwaway price. So hizi vitu ndo mnaleta hapa sokoni ama kwa duka yako yenye umeandika pale juu EX-UK, unatuuzia na hiyo bei ya EX-UK. Juzi tu, not even juzi, way back in may have been 2024 at the beginning of the year, nimeenda mahali wameandika EX-UK. I was just checking out things. Nikapata kijiko kimoja, like the teaspoon, they were selling it at 100 shillings. Siku complain, but that was an absurd situation to be at, knowing very well I can get quality spoons. Like naweza pata a set of spoons na hadi zikiwa tablespoon na teaspoon na hadi vitu zingine at maybe like a price of like kitu 1500 ama 1K, na hiyo ni set hadi iko na ile kitu yake, hiyo storage whatever yake. So kukaa hivi nikiangalia hizo vitu, I just went around checking. Unaangalia tu glass, unaangalia hivi, ukichukua ka glass ka kunywa maji kanashana hivi, unaambiwa ni 300. Vikombe, cups hadi niko nazo kwa nyumba. Kikombe moja ati unaniuzia 300. So I also went to kuangalia baiskeli. First of all, I can't ride a bike to save my life. Baiskeli alikuwa anaziuza sijui 25,000. Ukiangalia baiskeli yenyewe anaita EX-UK. Baiskeli yenyewe inauzwa the same same price kwa supermarket. Same price, same quality. Inauzwa around 15,000. And now, let me even make it clear to you. I went a step further because I'm a lady na hata sijui kuendesha bike. I had to like bring a dude, tag along a dude. Nikamwambia tuende tukaangalie hii baiskeli pale kwa EX-UK, tuangalie vile iko. We went and checked, kwenda kuangalia. So ili later like the next week nikampeleka supermarket and I asked him, hii baiskeli unaionaje? Ako like, see, this is the same bike yenye tuliona pale kwa EX-UK. And after kuona hiyo, alihave kunipeleka pale bado kwa EX-UK. She just explained to me, because mimi mwenyewe sijui mambo ya baiskeli. So should there be like a regulation thing going on, especially hawa watu wanajiita EX-UK pale juu? Unajua, it's the same thing that happens.
Unaona hizi manguo sijui, okay, so sitaingilia kuhusu manguo mpya za ex-UK, but let's talk about hizi manguo za sijui so quote unquote mtumba. Mtumba clothes. Unajua, and also the fact that, acha hata tusiende mbali, hiyo nguo ambayo unanunua sokoni, si ndio? Unafikiri imetoka wapi? Unajua, aki Mungu anisaidie, but si unajua hao watu wa nini wa kupiganisha ama zinaitwaje? Hao watu wa kuchukua manguo and then they give you like a karai ama hii laundry basket and stuff like that. Probably this is information that's out there, na maybe you might call it ignorance or something, but kitambo for a very long time nimekuwa nikifikiria that hao watu wenye wanakuja wanachukua hizi manguo na wanakupatia beseni ama laundry basket, hizo nguo wanachukua ndo hizi zenye tunauziwa kwa mtumba hizo, na hadi zinapakiwa as bills. But anyway, what do I know? That's all, that's the only thing I thought. And as I said, this might come from a point of probably ignorance, because sija research a little bit about that. But I'm just trying to say, unafikiri hizo nguo zinatoka wapi? Ama hizo nguo zinapelekwa wapi? You know? So maybe kama amekuja mahali kama wapi kuchukua manguo place kama Pipeline, Imara Daima, hizo manguo labda zitaenda kuuzwa mahali kama Ngong. That's all I'm trying to say. Yeah, because sidhani pia like the transportation, like the logistics hazifai kuwa expensive hiyo design. So, and also these guys who sell, oh my God, please don't nail me for this, but the other day, kwenda tu like ku window shop na kwa nini kwa watu wa vitu za second hand, mahali kama wanauza vitanda, mattresses, fridge, like they sell everything that happens to be in the house at a very second and a so-called quote unquote second hand price. Na nikaenda nikaangalia a bed yenye imekuwa repossessed. Can it really be called repossessed? Well, they had the money to buy it, but nah. So wamenunua like kitanda ya second hand, they're selling it, let's even call it like a 4x6 kitanda. You can clearly see hata haina nini, haina what is it called, hii stuff ya hapa juzi, sijui inaitwaje hizi zimecome like the new beds. Oh God, I can get one. Niombe. So hiyo vitanda inaitwa mocket bed or something. Hizo vitanda sio hizo sasa, hizi za kitambo, tuseme kitanda kama hii yangu vile unaiona hivi. So hizo beds wanauza at around 5000, ingine hata 55,000. Kitanda ikiwa mpya yenyewe ukitengenezewa sahii inauzwa hata 6000, but sasa ule mtu wa second anauza 5000. And then like first of all, this pissed me off. A mattress, a 4x6 mattress ya maybe like 6 ama 8 inches inauzwa around, let's say, 65, na ni second hand. First of all, it's even tattered. Na ukienda kuangalia hiyo mattress ikiwa mpya unauzwa 55. So niko like, hii hesabu inatoka wapi? At one point I got so angry because nilienda kuulizia a washing machine na hii ya the white and blue one, that was may have been in 2021 if I'm not wrong. Inaweza kuwa ilikuwa 2021, na the wash and dry one, and it was being sold at 20,000. Na ukienda super, it's still the same amount of money. So niko like, what's going on? And you see, this business continues to boom. It gets better by the day because there's the belief that ukienda kwa mtu wa second hand, things are going to be cheaper, and like ukienda in the supermarket, they're going to be expensive. And that's where the leverage is at. Lack of information. So I want you to tell me, what do you think of hizi vitu za ex-UK? And again, tuseme kama umechukua kitu kama like a washing machine ya second hand, lazima pia ikuwe na kasoro. So lazima like you incur extra cost of fixing it. Hata inaweza kucost like double the price that you bought it at. What do you think about hizi vitu za so-called quote-unquote ex-UK? Are they like exactly ex-UK goods, and why do we have to like overprice them? Why do you have to like embrace second-hand things, whereas unaweza enda super na ubuy like a new one?
What do you think about those? Na pia what do you think about hizi hao watu wengine wa shylock?